Marehemu Mama Margaret Aleye Esimonte hakuwa mchawi. Hayo yamekaririwa na naibu chifu wa eneo la Kargi Moses Galoro. Akizungumza baada ya mazishi ya mwenda zake Aleya Esimonte, Chifu Galoro amesema kuwa waliomuua Aleya walimtembelea mchawi mmoja katika eneo la Loiyangalani na ambaye inasemekana kwamba aliwaarifu kuhusiana na marehemu kuendeleza shughuli za kichawi, na waliporejea kutoka Loiyangalani ndipo walitekeleza mauaji hayo.
Hili jambo ilitokana na kwa sababu ya uchawi. Family ya marehemu walienda Loiyangalani kwa mchawi, mchawi ambaye mimi kwa sasa kama mtu wa Kargi namlaumu, sababu aliwaambia hawa maneno fulani ambaye iliwaudhi hawa wakakuja kuua hii mama. Because kwa nini hawakupiga hii mama tangu zamani yote? Kwa nini walipiga baada ya kutoka Loiyangalani? Kwa hivyo jambo hili sio hiyo family peke yake, Kargi mzima wanaenda kwa huyo mzee Saisi ambaye ako Loiyangalani. Yeye ndio mwanzilishi ya haya yote. Kwanza kabisa yeye analeta upiganishi kati ya watu yangu, uhasama kati ya watu yangu ni yeye na watu wangu, kwa sababu hawajasoma wanaamini yeye kabisa. Hiyo ndio ile ilileta hiyo maneno yote. Uchawi ambayo wanasema mama ako na uchawi, alimaliza manyata mzima, ndio mama akapiga akauawa, na ni family moja tu hao wote.
Chifu Moses amekanusha madai ya awali kuwa Margaret Aleya Esimonte amekuwa akiendeleza shughuli za uchawi katika eneo hilo, jambo lililotajwa kwamba lilipelekea kuuawa kwake.
Maneno ya mama kuwa na uchawi, mimi nilimekuwa chief miaka 12, sijawahi sikia mama ni mchawi. Mimi sikusikia hata siku moja, sijasikia. Haya maneno ni maneno ambayo imekukiwa ndani ya hiyo manyata, ni kama wanachukiana kwa jambo lingine. Pengine mimi nasema hayo tu ya uchawi sijui. Wenye walienda ni familia yake, walienda Loiyangalani kwa mganga. Baada ya kurudi sijui waliambiwa nini, ndio maneno haya ya kupiga mama ikatokezea. Tuna hakika sio hao peke yao, wenye wameenda Loiyangalani kutoka Kargi kuenda Loiyangalani ni wengi wengi wengi. Pengine tutawauliza wenye walitoka Loiyangalani waliambiwa nini wakaua mama, lakini sijawapata uso kwa uso, siwezi jua waliambiwa nini. Lakini kwa uchunguzi yangu, kwa nini hawakupiga hii mama tangu na walimpiga huyu baada ya kutoka Loiyangalani? Why? Ni kwa sababu waliwekwa maneno kutoka kwa Loiyangalani. Huyo mchawi ndio mimi nalaumu kama kiongozi.
Hata hivyo, Chifu Moses ametoa wito kwa wananchi kuasi kuamini nguvu za kichawi, huku akizitaka asasi za kiusalama kuwachukulia hatua wote waliohusika katika mauaji hayo.
Maneno ya kwanza ambayo ninatoa onyo ni kwamba watu wangu wasiende kwa mganga ili wawekwe kwa maneno mbaya kwa akili yao. One. Ya pili, waamini Mwenyezi Mungu na wakae na amani. Ya tatu, yeyote ambaye atatenda kitu kama hiki aonyeshwe mfano, awe mfano kwa wengine, aingie korokoroni ili maneno haya isimame.
Aleya aliuawa Jumapili tarehe 18 mwezi huu wa Februari kwa kukisiwa kuwa ni mchawi na amezikwa hii leo katika makaburi ya eneo la Kargi. Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.